Watu 12 wameripotiwa kupoteza maisha baada ya basi kampuni ya Fresta lililokuwa likitokea mkoani Kagera katika mji wa Bukoba kwenda Dar es Salaam kugongana uso kwa uso na lori kampuni ya Texas majira ya usiku wa kuamkia Februari 9 mwaka 2023. Ajali hiyo imetokea katika eneo la kijiji cha Silwa, wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma. Na Ayo TV tumezungumza na mkuu wa wilaya ya Kongwa Remidius Mwema ambaye anatupa mazingira ya ajali hiyo na hatua zinazochukuliwa mpaka sasa.
Of course ajali imetokea jana saa 7 usiku jana, kwa saa 7 saa 8 usiku, na ilitokea eneo la kijiji kinaitwa Silwa, Silwa, S I L Y A W A, Silwa. Eneo la Silwa liko kata ya Panda Mbili wilaya ya Kongwa, na ajali hiyo ilihusisha basi la abiria la Fresta ambalo linafanya safari zake kutoka Bukoba Kagera na Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati likitokea uelekeo wa kutokea Dodoma kuelekea Morogoro, kwa maana ya uelekeo, lifika pale eneo hilo kulikuwa kuna lori jingine la mifugo ambalo lilikuwa lina mwendo mdogo sana, yani kama limesimama lakini inaenda taratibu sana. Kwa hiyo kwa maelezo ya jeshi la polisi pia ni kwamba wakati huyo bwana anajaribu kupita kuliovertake hilo lori lingine, akawa mbele sasa kuna lori jingine tena linakuja ambalo linatokea Morogoro kwa uelekeo wa Dodoma, lilikuwa limepakia mifuko ya simenti. Kwa hiyo wakati ana overtake wakakutana hapo katikati kwenye kuovertake, ndo katika kutaka kupishana au kukwepa na nini, ndo akagongana uso kwa uso. Kwa hiyo ajali imekuwa hivyo na majeruhi ni 63 na waliofariki ni 12. Na kwa idadi ya waliofariki, kwa idadi hiyo ya waliofariki kuna wanaume na wanawake, lakini pia hasa wanaume kwa idadi ya hao waliofariki ikiwa ni 8 na ke ni 4. Na kwa idadi ya hao majeruhi 36 walipelekwa hospitali ya kituo cha afya cha Gairo. Wengine 27 walipelekwa maeneo ya Kibaigwa, lakini wakaondolewa Kibaigwa haraka haraka. 16 kati yao 27 wakawa wamepelekwa wilaya Kongwa, kwa maana hospitali ya wilaya Kongwa. Lakini baadhi ya wengine ambao walikuwa na hali mbaya wamepewa referral ya kuelekea hospitali ya rufaa ya Dodoma. Hali iko hivyo na matibabu yanaendelea, lakini tangu asubuhi mapema IGP mwenyewe amefika eneo la tukio, lakini pia ametembelea majeruhi ambao wako Gairo, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dodoma na kamati ya usalama ya mkoa wamefika pia kuona majeruhi kuanzia wilaya ya Kongwa, hospitali ya wilaya, lakini pia wameenda eneo la tukio na pia kisha wakawa wameelekea Gairo. Lakini kubwa linaloendelea sasa ni swala pia la kuangalia mali na mizigo ya abiria katika uangalizi mzuri, kwa sababu abiria wametawanyika, kwa maana au majeruhi. Kwa utaratibu huo, jeshi la polisi chini ya RPC ambaye yuko eneo la tukio hadi sasa na timu yake na vyombo vya usalama wanaendelea kusimamia zoezi hilo pia kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwa jambo hilo linaendelea, lakini kama wilaya au kama mkoa, kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa, ametoa shukurani sana kwa jeshi la polisi, lakini pia wahudumu wetu wa afya tangu usiku wameendelea kutoa ushirikiano ngazi ya mkoa, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Gairo, lakini pia na jeshi la polisi wamefanya kazi kubwa, na tunashukuru pia mahusiano mazuri ya wilaya ya Gairo kwa namna ambavyo pia na wao wametoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini ujumbe hasa ambao umetolewa na mheshimiwa mkuu wa mkoa akizungumza na wananchi eneo la tukio ni kuwasihi hasa madereva kuona umuhimu wa kuzingatia taratibu za sheria za barabarani, na lakini pia na wananchi hao ambao ni abiria na wao pia mara zote kuendelea kutoa taarifa ambapo wanaona kwamba magari na madereva wanakiuka taratibu za usalama barabarani. Lakini tumetumia pia nafasi hiyo kutoa elimu kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa na mfululizo wa baadhi ya ajali mbalimbali zinazotokea kando ya barabara kuu hizi. Kwa hiyo wakati mwingine zinahusisha wananchi wengine kwa uzembe wao kushindwa kufuata na wao taratibu, kwa na wao wananchi pia na wao pia wamepewa ujumbe wao na wao kuwa wanachukua tahadhari na kuzingatia sheria za usalama barabarani.